Ya Ilahi, Ya Ilahi, Ya Ilahi, Ya Ilahi, Ya Ilahi, Ya Ilahi, Kutubi kutubi ya Jalil.
Niwakaribishe sana, maana kiuongozi si tunaitwa viongozi wenye viti wa shina, lakini niko hapa sio kama balozi, pia sio kama kiongozi wa shina. Pia nimepigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa, ingetakiwa yeye awepo hapa kwa sababu ya majukumu mbalimbali. Pia aliniomba nimwakilishe. Sitakuwa na mengi sana ya kuyasema kwa sababu jambo mlilokusudia ni jambo la kuombea taifa. Taifa ni nani? Ni mimi na wewe. Amani ikipotea, mimi na wewe ndio tunaoumia. Wale walioko juu wana uwezo wa kupanda ndege, tunasikia wengine wanaenda Uturuki, Ubelgiji na wapi, si ndivyo? Lakini sisi ambao hatuwezi, miguu nisaidia. Wakina baba wote na mbio, wanaoteseka ni wakina mama na wazee. Jambo mlilokusudia ni zuri. Pia ninaamini muasisi wa taasisi hii ni mtu ambaye alikuwa ni mtu anayependa amani, kwa sababu nilibarikiwa kumfahamu na hata kwake niliwahi kufika. Kwa hiyo yale mema aliyokuwa anayatenda, naomba na nyie kama watu waliokubali mafundisho yake na kupitia kuwafundisha ili kumwelekea Mungu, hebu yale msiache. Tunaweza tukafundishwa, lakini tukitoka nje tunaanza kuchukua yale ambayo hayapo ndani. Imani ni jambo kubwa sana, japo tunaweza tukachukulia ni jambo dogo. Kupotea kwa amani ni kwa wale watu ambao hawana imani yoyote, lakini Mungu amekujalia wewe kusimamia imani, basi simama, tetea nchi yako, kwa sababu anayechukia nchi yake huyo sio mzalendo. Kwa hiyo na mimi niwakaribishe sana na niwaombee muendelee na Mungu awalinde ili muendelee na hili jambo mlilokusudia.
Nichukue fursa hii kuwakumbusha mambo makuu matatu. La kwanza ni kufahamu kwamba amani hainunuliwi kwa dinari za fedha hata siku moja. Amani itafutwe kwa shilingi za fedha hata siku moja. Jambo la pili ni kuwakumbusha kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Jambo la tatu, tarudi nyuma kidogo, kuwajenga katika mafundisho ya dini na mwenendo na sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawezekana nianze na ila tatu. Ndugu zangu, sasa hivi kuna picha inayozidi kutembea, ni watu kupotoka katika maadili ya vitabu vinne vya Mungu, Torati, Injili, Zaburi mpaka Qur'ani. Ninapoongea hivi naongea kwa mustakabali wa Tanzania wote, sio naongea kwa niaba ya watu fulani, hapana. La kwanza ni hili hapa. Niwaombe sana ndugu zangu, turudi katika maadili. Maadili ni kuwa na nidhamu. Inafikia chombo cha habari, inafikia kwenye mitandao ya kijamii, mtu anakurupuka alikotoka, matamshi anayotoa, alafu mbaya zaidi, viongozi wa dini tupo, tunaona, tukisema tunaitwa wanasiasa. Hapana. Matamshi anayotoa mtoto mdogo anayoingia kukamata ile simu, wallahi wabillahi, sijui anajifunza nini. Na ukiangalia ndani yake juu ya zile kauli anazotoa, wallahi wabillahi, anamlenga kutukana kabisa amiri jeshi wa nchi ya Tanzania. Maneno anayotoa wallahi ni udhalilishaji, hayapendezi. Tusisimame katika ushabiki wa vyama, hapana. Tusimame katika kulisemea taifa letu la Tanzania. Tulijenge katika mfumo ambayo tuonekana Tanzania tuna nidhamu, Tanzania tuna heshima, tuna nidhamu, tuna heshima, ni kauli moja. Lakini cha pili, Ni wanyenyekevu. Hata unapoitafuta haki yako, lazima kwanza ujenge nidhamu, unyenyekevu, utii. Ukitumia nguvu utafika wapi? Hii ni nchi, kuna watu, na kama kuna watu, mojawapo ni wewe. Nani leo atapenda kuona Tanzania iliyojengwa misingi iliyoasisiwa toka zama za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunaipeleka sehemu ambayo sio sahihi? Lazima kila kitu tunachokihitaji turudi kwenye sifa hizi tatu. Tukishavipata hivi vitu vitatu, tuhitaji. Tunapohitaji tupeleke hoja za msingi zenye mashiko. Ndugu zangu wa Tanzania, jambo la pili, huu ni uchaguzi, sio masiara. Sio masiara hata chembe. Mistake ambayo utakwenda kuifanya tarehe 29 mwezi wa 10 Oktoba itakugharimu. Itakugharimu kweli kweli. Hichi kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha P cha kura ambacho mimi ninacho hapa, hichi hapa, utakapokwenda kupiga kura yako lazima ukamchague kiongozi mwenye sifa, mwenye sifa ya kuweza kutuongoza 2025 kwenda 2030. Si unakwenda kumchagua rais, hapana. Rais ili uweze kuweka system iliyokamilika, utaanza na diwani, utakuja na mbunge, utakamilisha kwa rais. Nitaka niwaombe Watanzania wote, kuna kauli zinazotembea nyingi kwenye mitandao. Niwaombe Watanzania, twendeni mkatende haki yenu ya kimsingi ya kikatiba. Mimi kama kiongozi wa dini sio mwanasiasa, lakini usipofanya hivyo utakuwa umejitendea haki wewe binafsi. Wale wanaopita kupotosha watu waache, waache, waache mara moja. Mimi kama naibu katibu mkuu, Tanzania yenye mikoa 32 karibia, tatembea kote. Kauli yangu ya kwanza, nawaomba wanatwarika wote Tanzania ni amani, na yoyote anaokufa akipigania amani yake ni jambo la msingi sana. Tawaambia ukweli, Tanzania tunahitaji amani, lakini tawakumbusha tarehe 29 ni muhimu kwenda kupiga kura. Ndugu zangu Watanzania wote, nawaomba sana tena sana kwa sababu za msingi. Tanzania ndo nchi ya kwanza duniani na Afrika Mashariki iliyojaliwa neema. Neema hiyo hatujawahi kuiona, ila tunaisikia kwa sababu hatutamani kuiona, tunadanganywa. Lakini ukikaa nyumbani kwako katafakari, naomba mnielewe maneno ya msingi sana, utagundua ni neema gani kumbe unayo mwenyewe nyumbani kwako. Hii neema tunaiongelea kama masiara, na ndio maana nasema katika ziara zangu utakazotembea itabidi tupate semina ya kushibishana. Yaani uwe na magari mazuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na kila kitu, mlo wa mchana na jioni wiki nzima, lakini neema hii moja ambayo imefichika ikitoweka, vyote havina thamani. Nendeni mkajifunze nchi zetu za jirani. Baada ya kutoweka kwa neema hiyo, leo maisha wanaoishi wallahi wabillahi yanatia huruma na fezea. Leo tunapoongea hivi tunaambiwa viongozi wa dini, tena tunatukanwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, tumenunuliwa. Kumbe maskini ya Mungu hujanunuliwa. Utanunuliwa na nini kwa niaba ya nchi yako? Haiwezekani. Neema hiyo ni ile ambayo ukifika nyumbani mtoto anakimbia kwa furaha, anakupokea kwa kupokea kile ulichokuja nacho kidogo. Lakini unapokaa ndani kwako hausikii hata baruti ikilia. Wanatwarika mikoa yote, naombeni mkatangaze swala la amani tena kwa dhati kabisa, mkiwa serious.
Na msiwe na hofu, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na imani 100% itaunga mkono hili.
Amin.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
Amin.
وترفعنا بها عندك أعلى درجات.
Amin.
وتقضي لنا جميع الحاجات.
Amin.
وتقضي لنا جميع الحاجات.
Amin.
وتقضي لنا جميع الحاجات.
Amin.
وتبلغنا بها جميع الخيرات في الحياة بعد الممات.
Amin. Amin.
اللهم سهل لنا مما نريد.
Amin.
ونجنا مما نخاف.
Amin.
بفضلك يا لطيف.
Amin.
بفضلك يا لطيف.
Amin.
بفضلك يا لطيف.
Amin.
الطف بنا في مجالات المقادير.
Amin.
برحمتك يا عزيز يا غفار.
Amin.
صل اللهم على
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Alhamdulillah.
الحمد لله.
Hapa mbele yenu kwa heshima kubwa na taadhima, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni mfungo sita, haya ndiyo mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko haja kubwa sana kumswalia wakati wote, muda wowote huyu bwana mkubwa, ili upate fadhila za Allah tabaraka wa taala. Pia vile vile kama mlivyotambulishwa kwa majina, mimi naitwa Khalifa Shaaban bin Maulid, ni mwenyekiti wa mkoa huu wa Arusha katika taasisi ya Tariqatil Qadiria Arraziqia Aljailania katika nchi ya Tanzania. Ndugu zangu mliofika hapa wote Waislamu na waandishi wa habari, kwanza niseme karibuni katika mkoa wa Arusha na karibuni sana katika kijiji hichi na katika kitongoji hichi ambacho masjidi hii ilipo. Nimefurahi sana kwa wingi wenu mliofika, na pia vile vile huu ndio umoja tunaohitaji katika Tanzania yetu hii. Hii ndio tunu tunaitaka. Huu ndio umoja tunaotaka. Ndugu zangu, mimi nipende kuwahusia kama kiongozi wa dini. Kwanza, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kupata viongozi, kupata dola. Nipende kusema kwamba tuwe watulivu. Kwanza, Waislamu tumefundishwa nidhamu, hikima, adabu, utulivu. Tutasoma dua leo hapa kuiombea nchi, taifa letu na viongozi ambao wako madarakani, kuanzia mabalozi, viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, jeshi la ulinzi, jeshi la wananchi wa Tanzania, kuliombea amani, kuliombea nguvu, waweze kutuliza amani. Na sisi hivi leo tuko hapa kwenye majlisi tuweze kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu. Katika safari zake zote toka kampeni ilivyofunguliwa, Mwenyezi Mungu atasimama na sisi, tutamfanyia dua. Mwanzo kampeni imeanza kufunguliwa na mpaka mwisho tutakapomaliza kampeni. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uzima, amani na salama mpaka siku tunakwenda tarehe 29 mwezi wa 10 kwenda kupiga kura, kuwachagua viongozi waadilifu, viongozi wenye utu, viongozi wenye uchungu na nchi yao kwa ajili ya kuongoza nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Neno Uislamu linamaanisha kuwa amani, lazima amani iwepo. Ukisema wewe ni Muislamu, yani maana yake wewe ni mtu wa amani. Sawa eh? Na amani ni jambo ambalo likivurugika au lingekuwa halipo hata katika wakati huu tusingekuwa tumekaa namna hii kwa kujiachia. Sasa hivi kila mmoja angelikuwa ya Rabi nafsi yangu, kila mmoja anafikiria muda gani bomu litapigwa, muda gani risasi zitarushwa na kuweza kukimbia katika sehemu gani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu kwa ukamilifu, yani katika amani pia vile vile. Wale msifuate vitendo vya kishetani, kwani shetani ni adui yenu mkubwa.
Kwa hiyo amani, Allah ameamrisha kukataza watu kuua. Unakuta watu amani inapovurugika watu wanakufa, si ndivyo? Amani ikitoweka lazima watu watakufa vile vile. Kwa mujibu wa Qur'ani, kumuua mtu asiye na hatia ni moja ya madhambi makubwa mno. Jambo la kwanza, ukiangalia katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu anasema aliyemuua mtu bila yeye kuua au kufanya uchafuzi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote, na mwenye kumuokoa mtu na mauti ni kama amewaokoa watu wote. Na hakika waliwajia mitume wetu na hoja zilizokuwa zipo wazi. Kwa hiyo swala zima tunalolitilia mkazo ni amani ya nchi yetu, hususan tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawahusia tudili na amani na tuweze kuisimamisha amani ya nchi yetu. Tusiadaike na wale ambao wanataka kuivunja amani ya nchi kwa kuweza kutafuta vigezo kuonekana kwamba sehemu fulani wanavunja amani ya nchi. Kwa hiyo sisi ni watu wenye akili, ni watu tunajitambua, tunajua tunafanya nini. Ni tofauti na mbuzi. Mbuzi unaweza ukamchunga ametulia tu, lakini mwanadamu hauwezi ukamchunga. Mwanadamu ukimchunga na yeye anakuchunga, yaani ukimchunga na yeye anakuchunga. Kwa hiyo tudumishe amani na pia tuzidi kumwombea afya, uzima rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mengi yamezungumzwa. Sasa kwa dua hii ambayo inafanyika leo ya kuiliombea taifa amani, mwenye balozi amezungumza neno moja akasema kwamba amani inapotoweka na vurugu zikaanza, wako ambao wanaweza wakapanda ndege wakaishia zao Ubelgiji, Uturuki, Kanada, wenyewe wana uwezo. Na kuna baadhi ya viongozi wengine wenyewe watoto wao hawapo hapa nchini, wanasomea nje huko. Mimi na wewe ambao watoto wetu wako hapa, amani ikivurugika tutakwenda wapi? Ni jukumu letu, ni wajibu wetu, tukiwa kama viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi, kila mmoja katika imani yake, katika nafasi yake, ahakikishe amani inapatikana. Balozi amesema amani ni nguzo ya kwanza katika nchi. Amani ndiyo msingi wa chochote ambacho unachoendelea nacho. Unapokwenda shamba kulima, amani. Watoto wanapokwenda shuleni ni amani inapatikana. Amani ikivurugika, hakuna kusoma, hakuna kwenda kazini, hakuna kuendesha bodaboda, chochote kile ambacho ulichokuwa unakifanya kipindi cha amani kitakuwa kimetoweka. Ni jukumu letu, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu muridi na wa dini nyingine, ndugu zetu, kudumisha amani ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie amani kipindi hiki cha kampeni mpaka kampeni zitakapoisha tarehe 29. Wewe unapoondoka kwenda kupiga kura, amka asubuhi, nenda kapige kura yako. Ukimaliza kupiga kura yako, ondoka, rudi zako nyumbani, nenda katulie, subiria matokeo jioni.
Allah ya Allah ya Allah ya maljal qasid ya ghaffar
Allah ya Latif ya Alimu, ya Rauf ya Hakimu, Allah ya Tawwab ya Halimu, Allah ya Wahhab ya Karimu, هب لنا العلا واجعل دانكونا
ya Allah min ya Allah min ya Allah min ya Allah min inna lawnaka astajibu amina. Allah ya Allah ya Allah ya maljal qasid ya ghaffar
الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفو لا ولد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا.
ya Allah min ya Allah ya Allah min ya Allah min inna lawnaka astajibu Ya Allah, ya Allah, ya malja al-qasidi.
Ya